Tulia.
Please, give me my phone.
Tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Mlifuta? Si mlifuta? Ah, mlifuta. Now,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
Actually now I'm taking it far from here. Now, ah ah. Sikizeni. Leta leta key. Leta key haraka.
I don't have the Sina.
Leta key. I'm going to use force.
Hey, officer.
Ingia hapa. Ingia hapa ndani.
Friends, but I think they are my friends or they might be wametumwa na governor. Lakini kuna venye ati nianze kuchunguza governor if I want to take care of my life, niachane nao. Hii familia kina Derrick. Nimetoka nimechapwa, nimekuwa na huyu mwanamke anani accuse. Okay, I'm hurt. Sijui nitaanza kuongeaje. Ameniita kukuja kunipatia job.
Yes, my people, my True K family, we've been here with the whole family of Mr. Governor and story tu ilitoka from teacher, sijui oh nini na nini na nini na nini. Wenye wanasemanga Afro Cinema continues, I think that is the right thing because unatulia tu unastukia hii, unastukia he, unastukia he, which ni sawa. At the end of the day, naweza kasema at the same time pia wanatu bless na content. Na sitaki kuongea zaidi. Afande amenitembelea hapa na hajakuwa akiongea, amefika tu na amenyamaza. Wacha nimsikie mwenyewe life inaendelea aje, maana jana tulikuwa tukutane tuingie live, lakini hatukuweza kupatana na yeye. Sasa sijui ako namna gani. Mr. Afande, sa ni aje?
Nimetoka ku nimekuwa attacked, I've been mugged. Nimekuwa mugged na nani na watu. Na nashuku nimekuwa mugged na huyu mpango wa kando wa governor ametuma watu.
Okay, kwanza before everything, I would like to know what is happening between you two because pia yeye amekuja hapa akasema umemrape leo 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 tu.
Mimi story ya raping. Okay, mara ya mwisho alikuwa anasema niko raped, lakini unaweza nisikiza mimi?
Okay, mlikuwa na yeye leo kwa sababu yeye amesema mlikuwa na yeye leo na akanini.
Yes. Si yeye ndo amenimug, mimi nimechapwa na watu. Tumeachana na yeye akisema nataka kumrape. Mimi nimetoka nimeenda shughuli yangu na kidogo nikahatakiwa. I'm telling you nani. Je, mi hii vitu tangu anze kuzi air mi sijaipatana na vitu strange kama hizi. Nimepigiwa na watu, watu wananiambia niachane kuchunguza governor hata. I don't know if they are my friends, but I think they are my friends or they might be wametumwa na governor. Lakini kuna venye ati nianze kuchunguza governor if I want to take care of my life, niachane nao. Hii familia kina Derrick. Nimetoka nimechapwa, nimekuwa na huyu mwanamke anani accuse. Okay, I'm hurt. Sijui nitaanza kuongeaje. Ameniita kukuja kunipatia job na vitu zingine. Mwisho anani accuse mimi nataka kwenda nataka kumrape. Unaona? Nimekuwa na voice recording pale. Sijui aje nimekuja after that ndo nimevamiwa. Nimevamiwa, nimechapwa na vijana wadogo na wamebeba bunduki. Vijana wa miaka 17, anakaa 15 to 19 years, teenagers. Nachapwa, nimechapwa vita sijui what.
Okay, wakati walikuwa na kuchapa walikuwa nakuambia nini ama what was the issue?
They were interested in my,
Ndio amekupiga hivyo hivyo kwa jicho.
Interested in my phone or interested in information. Mimi kitu nataka kujua tu kuna huyu teacher Kelly. Mimi sikufanya kesi yake na hiyo nini, lakini sasa yeye ndo aliniita.
Yeye ndo alikuita ama wewe ndo ulimuita?
Yeye ndo aliniita.
Sababu alikuwa hapa
Amekuwa hapa.
Hata haijapita wanao tangu hata watoke hapa. Haijapita.
Hiyo ndo.
Actually hiyo time nilikuwa nakupigia simu ukuje. Mimi nikupigia akasikia umekuwa mteja. Sasa nikashangaa rada ni gani? Juu nilikuwa nakupigia ukiwa hapa hivi, simu inaingia. Time ile uliniambia unakaa, nikajua okay, unangoja. Kidogo kidogo akakaa hapa, wao hawakungoja. Kaka.
Amekuwa na nani?
Joy, huyu msichana wa governor na huyo side chick na governor mwenyewe walikuwa hapa. So yeye alikuja huyo madam nini, madam mwalimu. Akakuja akaniambia.
Kitu nataka, unajua umeniita, kitu nataka kuachana na hii familia kabisa. Hii familia iko na sarakasi zake na hii familia iko tu na vitu zingine mi sijui nini inaendelea. Sijui ni Derrick kujikidnap, sijui nini, lakini ni kama nimeingia kwa vitu mbaya. Mi nimepoteza kazi. Unajua, huyu mwanamke ameniita, akaniita tukaongea naye. Ongea naye, kuna vitu alikuwa anataka na nilikuwa na record evidence. Kuna ingine nilikuwa nayo haiko kwa simu, lakini nimekuwa na evidence na record kwa simu. Kidogo tunaongea, yeye ananidai maneno ingine na mimi sikuweza. Nimemkataza, tumekosana. Anaanza kusema mimi nataka kumnajisi. Unaona?
Amesema ulikuwa unataka kumnajisi. Yeah.
Ashasema hivyo.
Amekuja hapa.
Sasa mimi kitu hata sielewi ni venye ninachapwa na simu ndo naibiwa na hawajanishughulikia vitu walikuwa wanataka simu. Because nilikuwa na record na simu. Mimi nimerecord hiyo vitu maneno na simu. Nimerecord na simu. Although kuna venye niko na record ingine pia, lakini sasa wamenichapa.
Wewe umerekodi kila kitu kenye kilikuwa hapo? Ulirekodi kila kitu yenye kili happen hapo?
Kila kitu nimerecord. Si mimi nilijua nilikutana na shetani, mtu anaweza lala na baba na mtoto, huyu ni mtu mgani? Alafu unajua hata kwa hiyo record alikuwa anataka niue mtoto wa governor. Hata sijui kama governor anajua hii maneno. Sasa nimemrecord nikimuuliza kidogo, mimi ndio sasa ananiambia mimi nataka kumnajisi, sijui mimi namrape. Amepiga makelele, nikatoka, na ndo ameniita. Mimi sikuwa nimeita huyu mwanamke, ndo ameniita, nimejitokeza kwake na heshima zangu. Anaanza kuniambia venye mimi ni maskini, kazi imeisha, hata siwezi lisha bibi, sijui sina kwangu.
So what was the, okay, what was the topic?
Alikuwa anataka niende nimsaidie, kuna msichana anaitwa Joy, huyu msichana wa governor second born. Yeye ilikuwa issue yake. Sijui wamekosania wapi. Lakini mimi nikitaka kujua, mimi nilikuwa nataka kujua, unajua kuna Brenda amepotea. Nilikuwa nataka kujua Brenda ameenda wapi. Maybe yuko na kitu. Hajanijibu, yeye yuko tu shughuli yake ni Joy, Joy, sijui nini. Lakini nashuku venye tumemaliza naye ametuma watu nichapwe. But mimi nimetrain mpaka Russia. Nilienda after nimemaliza, mimi mamangu alikuwa DCI. CID, hiyo time ilikuwa inaitwa CID, one of the highest ranking. Venye alimaliza na nini, yeye ndo alipia alinisaidia nikatafuta hii kazi apart from governor. Mamangu governor hawajaijuana, lakini wanajuana kijina. Sasa mi nikaenda nikipata hii kazi, nikianzia huku chini ya DCI, nikienda, nimeenda mpaka Russia. Nikasomea Russia, nikafanya vitu kidogo zile miezi kadhaa zenye nimekuwa Russia nikisoma, lakini sijaichapwa hivi. Wamenichapa.
So nia ilikuwa kumaliza ama according to wewe, kwa sababu unasema walikuwa na mabunduki na wamekuacha.
Wamenieza, walikuwa wanataka simu, walikuwa wanataka hiyo simu.
Oh, so they wanted the evidence. They didn't want your life.
Unajua kuna kitu moja, mi hata sasa nikiuliwa, huyu na hii show yenye umekuwa ukiweka itakuwa inaleta vitu mingi, so they cannot even afford to kill me.
They want to just destroy the evidence.
Oh.
Na wewe unafaa ujichunge je. Nakwambia hii story ya hii familia mi naacha. Mi sidhani kama nitaendelea.
Wow.
Umizwa. Nikutolee kuna teke niliekwa hapa.
Ah, usitoe tu. Acha tu. Iza lakini bro. Iza bana.
Kitu nakwambia je, kama mmekuwa nao hiyo familia, hii kitu naweza kwambia hapana, si watu wazuri.
That is nani na nani na nani, si watu wazuri kwa sababu
Hiyo governor, maybe mtu mzuri pale ni mama Derrick na Derrick. Sasa unaona hata mtoto anapotea, governor amejiingisha kwa shida na huyu mwanamke huyu Kelly. Huyu mwanamke ndo amenifanyia hivi hivi yote, mimi sijachapwa na juu ya kitu ingine. Yeye anafika anasema mimi nataka kumnajisi. Mimi niko na stress hata sasa siwezi simamisha. Siwezi simamisha, alafu sasa nitanajisiaje mtu na stress zangu? Eh? Nakwambia hiyo nani, hao watu si wazuri. Kwanza huyu teacher Kelly. Sasa mimi nakwambia je,
Yeah.
Mimi sijui, lakini mi imenishinda hii maneno ya hii familia.
Yeah.
Mi imenishinda, imenishinda kabisa.
Okay, bwana Afande, acha nikuulize swali. Hujapata anything kuhusu labda kurudi job hivi, anything like
Nakwambia stress imenishinda juu ya hiyo nani, hiyo maneno ya kazi. Unajua mimi nilikuwa nategemea kazi. Nakwambia mi my mother was alikuwa amefanya na CID before it was changed to DCI. Alifanya, he was one of the highest ranking. Amekuja mi nikachukua, I was the family member, nilikuwa nategemewa. Kuje nioe nishindwe, nakwambia tu nashindwa hata vitu, kazi mingi sana nashindwa. Unaona? Nashindwa, bibi akitoroka hivi mimi sijui, sijakulana na bibi yangu, tumekuwa tuna yeye tu, hakuna kitu tunafanya. Unaona? Tunakaa na yeye kwa kitu, yeye yuko, mimi nashindwa kusimamisha. Nakwambia stress na kuchapa unashindwa. Alafu ndio huu unarudi huku nje unachapwa na nani huyu mpango wa kando wa governor. Mpango wa kando tena ndo ananitumia watu wanasema mimi sasa nitamnajisiaje na mimi siwezi simamisha. Ha?
Unajua hiyo kwa upande wangu mimi siwezi kam unajua not unless mtu akuje na evidence like kama sasa venye wewe at least tunaona black eye. Yeye pia amekuja huku ako na nini huku?
Nimekuwa na evidence.
Ako na nini huku? Amekuja hapa na Sikiza.
Nakwambia nimekuwa na evidence. Nimekuwa na evidence, nilikuwa na record kwa simu ndo amechukua. So nimekuwa na evidence. Kabla niibiwe simu nilikuwa nimepigia Joy. Wanted tuonge na Joy, anasema tupatane. Sasa sijui kama uko na namba ya Joy, sina namba ya Joy. Uko na namba ya Joy, mwambie, muulize tu.
Namba yake siwezi kosa.
Hey, nakwambia huyu mwanamke Kelly, huyu teacher, wacha tu. Hey. Nimechapwa. Je, ameleta, nimechapwa na ni yeye, mimi si ni yeye tu ndo ameweza tuma. Mimi sijaichapwa hivyo. Training yangu ya Russia na kila kitu hii sijaichapwa hivyo.
Uko ataka ni mconfirm amefika wapi ama kama anakuja.
Yeah, mcall kama anaweza kuja.
Kama anaweza kuja. Umesema mlikuwa mmeongea na yeye? Pia alikuwa hapa.
Niliongea na yeye kabla simu ibiwe.
Yeye alikuwa hapa pia.
Ah, tungefaa kumeet.
Hello.
Ni Joy?
Yeah?
Naongea na Joy, si ndio?
Yeah.
Oh, unajua sijai kucall. Sasa
Aha.
Kuna nani, DCI ako hapa kwa ofisi na amesema mlikuwa na meeting na yeye. Sijui kama unakumbuka, ulikuwa unakumbuka?
Actually, you know how to time goes. I'm at your gate, just coming in. Joe, sir, give me just 1 minute and I'll be there.
Aya, uko kwa gate ya ofisi?
Yeah.
Ah, sawa basi, wacha nitumane ufunguliwe.
Yeah. Okay.
Okay. Wanasikia Rame ako anasema ako kwa gate. Wa.
Mtu alisema niachane na hii familia, hii familia hii.
Iko na visanga.
Mimi kitu nataka nipate kazi, hata niombe transfer tu niende hata pande ingine. Hii Nairobi imenishinda. Ama nirudi kwetu huko Eldoret. Yaani nifanye kazi Kisumu ama hata Garissa iko sawa.
Wa.
Nakwambia wamenichapa. Kuti Chakeli. Amenichapa visa, si yeye ndo amenichapa as such.
Mafaiti sema nani afunguliwe hapo kwa gate. Ndio mtu amfunguliwe kwa main gate.
Si ndo amenichapa as such, lakini ametuma watu.
Na wale watu hujashika kamoja ukagonga ama oh, walikuwa na bunduki umesema?
Nimekuwa kadhaa walikuwa na bunduki, nimeng'ang'ana lakini siwezi. Sasa hata wewe tumekuwa hapa na governor. Unajua bunduki una na mbali. Mimi niling'ang'ana alafu kidogo wakatoa bunduki.
Hata mimi naona nikiondokea hii kesi sasa. Hii. Je.
How are you? Oh, okay, sorry. What happened to your face?
Acha nikupee hii.
Wewe hatuna nia kuambia. Baba yako yuko wapi? Nini endelea na familia yenu mnatusumbua hivi?
What happened to your face?
Ni story mingi, mimi sijui nitaanziaje. Joy, wewe mimi sijui shida yenu ni gani?
Whose problem? Mine or my family's?
Your family.
What has my family done?
Mko na mashida nyingi na mimi mmeniingisha pia mimi nakuwa na mashida. Hii sasa niko sasa jobless.